Akifanya hivyo. Lakini kabla tufike pale, wiki iliyo hapo awali tumeona amekuwa akimwombea ndugu yake ama kijana wake mdogo anaitwa Lutu, na sasa Mungu tayari amesha waadhibu watu wa Sodoma, na hapa tumefika ni kama inaonekana ni kama kwamba sasa ametoka penye alikuwa wakati ule kwa mlima, na sasa ameenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Ibrahimu ametoka katika nchi ya kusini na akakaa na akaelekea kule Kadeshi na Shuri, akatembea hadi mahali ambapo tunaitwa Gerari ama Gerar kwa kimombo. Ibrahimu sasa hatujui ni kwa nini aliamua kutoka pale. Sijui kwa sababu wengine wanafikiria ni kwa sababu labda aliona hiyo ni eneo ambalo lilikuwa na hukumu, ni mahali ambapo watu wengine walikuwa wamehukumiwa. Hatujui kwa sababu hatujaambiwa. Yeye alikuwa tu anasafiri kwa maana Mungu alikuwa amemwambia aendelee kusafiri mpaka nchi ambayo atakayomuonesha. Hapo awali tumeona malaika pia wamemwambia kwamba walipotembea kwake ya kwamba mwakani ama mwaka uliofuata atambariki na mtoto ambaye ni kijana Isaka. Na sasa hapa ambapo tunatembea tunaona ya kwamba labda tayari Mungu ameshaanza kuwabariki katika hayo mambo. Hatujaambiwa kama alikuwa lakini tukienda 20 na Mwanzo tunaona ya kwamba Sara tayari ameshika mimba na amembeba mtoto wa kiume ambaye anaitwa Isaka. Lakini sasa hapa tuko tunaona yeye ako katika safari. Na anarudia kosa ambalo alikuwa amelifanya pale Mwanzo 12, wakati kulikuwa na njaa pale alipokuwa anaishi, akaelekea kule Misri, akamwambia mke wake, na ni kama alikuwa amemwambia vile ambavyo tunaona anamwambia mke wake Sara ya kwamba mahali pote tutakapoenda waambie hawa watu ya kwamba wewe ni nani? Wewe ni dada yangu. Tunaona Abrahamu akimkumbusha Sara tena, akimwambia kwamba sasa tunapoelekea hapa ni kwa Wafilisti na mfalme wa huko anaitwa Abimeleki. Abimeleki alikuwa ni mfalme wa Wafilisti wa siku zile. Na katika siku zile za awali inasemekana ya kuwa mfalme ama mtu mkubwa ama mtu ambaye ni ako na uongozi mahali fulani, angependa kuoa mtu yote, alikuwa tu anaenda anamchukua na anamnyakua. Na tunajua kuna hata mahali ambapo kuna falme kama Swaziland wanafanya vile. Mfalme akisikia kuna msichana mzuri mahali ama mrembo, anafanya nini? Anaendewa, anachukuliwa, anawekwa katika nini, anakuwa mmoja wa wake wa wafalme. Kwa hivyo akajua kwamba labda na kama ingekuwa ni mke wa mtu na ametamaniwa na mfalme, ilikuwa mfalme anaua huyo mtu, anafanya nini? Anamchukua. Sasa tayari Abrahamu amefanya hivyo. Akamwambia mara ya kwanza pale Mwanzo 12, tafadhali soma yote. Akamwambia alipokuwa akienda pale, wakiwa pale Misri, akamwambia tunakapofika pale, najua wewe ni mrembo. Watakapokujia ama Farao atakapokukujia ama tume watu wake, tafadhali waambie mimi ni nani? Mimi ni ndugu yako, ili wasiweze kuniua. Wakuchukue tu, lakini kwa maana inawezekana waniue mimi, lakini wewe ubakie. Tunaona hata wakati ameendelea kuzidi katika umri, tunaelewa sasa ni zaidi ya miaka 90, bado Sara anaonekana bado ni nani? Ni mrembo. Kwa sababu tena anamwambia vile. Na hakika tunasikia kwamba pale 20 inasema ya kwamba walipofika pale, mfalme huyo ambaye ni Abimeleki akamchukua mke wake. Tusome hapo 3. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara, lakini Mungu, kwa hivyo tayari just kama vile ambavyo alikuwa amedhania linafanyika vile vile, ya kwamba Huyu mfalme ambaye ni Abimeleki anaenda amtwalia ama anamchukua yule mke wa nani? Wa Abrahamu. Na kwa sababu Abrahamu tayari alikuwa amekwisha kusema ya kwamba huyu si mke wangu bali ni nani? Ni dada yangu. Lakini hiyo si kweli kabisa. Tutaona tunakapoendelea. Kwa maana huyu ni mke wake haswa kabisa. Hata kama ni dada yake katika, lakini sio wa mama mmoja. Walikuwa wanashare baba mmoja. Ambaye tunakumbuka anaitwa Tera. Sijui kama unakumbuka historia ya Ibrahim. So, lakini Mungu ni mwaminifu sana. Wanapoendelea wakati anapomchukua mke wake Abrahamu, Mungu anamzuia ama anazuia mtu anaitwa Abimeleki kumfanya nini? Kumshika ama kulala na yeye, ikusema vile, ama kumfanya mke. Mungu anamzuia Abimeleki na hajui kwamba Mungu amemzuia. Ilikuwa tu pale. Na kwa usiku huyu ambaye ni Mfilisti anaota ndoto. Na pale Mungu anamwambia aje? Anamwambia kwamba basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Mungu amemjia katika ndoto akamwambia, wewe ninapokutazama unakaa kama wewe ni mtu ambaye aliyekufa. Kama umekuwa ukiwa pamoja nasi katika masomo yetu ya kila juma ya Wednesday ama Jumatano, tumekuwa tukipitia zile sheria 10 ambazo Mungu akitupatia. Na jambo moja ambalo tumeambiwa pale, dhambi ya adultery ama ya kuchukua mke wa mwingine, Mungu analichukia. Na hapa tunaambiwa kwamba yeyote ambaye anachukua mke wa mwanadamu wa mwingine, kwa macho ya Mungu huyo mtu ni kama mtu ambaye aliyekufa, Mungu akimtazama. So Abimeleki anaambiwa na Mungu ya kwamba mimi nikikutazama wewe unakaa mfu, unakaa mtu aliyekufa, kwa maana umemchukua mke wa mwingine. Naye akamuuliza Mungu, je, Mungu unanihukumu mimi na unajua kwamba mimi nilimchukua huyu kwa sababu mwenzake alisema yeye si mke wake, alisema huyu ni dada yake, mbona unihukumu? Na yeye Mungu akamwambia, hakika sijakuhukumu bado, kwa sababu nimekuzuia kumguza, nimekuzuia kumguza mke wa mwenyewe. Ni mimi nimekuzuia. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo na umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaendelea kuona uaminifu wa Mungu hata kama Abrahamu amekosea, Mungu anaendelea kumlinda mke wake tena mara ya pili mke wake. Kwa maana tunakumbuka pale awali tunaona kwamba wakati Farao alipomchukua Sara walipata mapigo makubwa sana. Na Mungu akamuita na Farao akamuita Abrahamu akamwambia, je, ni jambo gani umetutendea wewe? Mbona umefanya Mungu atuadhibu jinsi hii? Yeah? Naye hapa 20 Abimeleki anamwambia, mbona unatufanyisha balo ambalo halifai kufanywa? Hata watu ambao hawamjui Mungu kama hawa Wafilisti ambao hawakuwa watu wa Mungu kabisa, wanajua hili ni jambo ambalo hafai kufanywa. Mtu hafai kudanganya kwamba mtu ambaye ni mke wake ati yeye ni sister yake, ati ya kwamba huyu ni dada yake, na kupeana mke wake kwa mwanaume mwingine. Hiyo ni dhambi kubwa sana hata machoni pa Mungu. Kwa maana Abimeleki anamwambia kwamba kwa hivyo basi sasa mrudi. Mungu anaendelea kumwambia kwa sababu tayari umeshajua hivi, kesho unapoamka tafadhali mrudishe nani? Mrudishe mke wa wenyewe kwa mume wake. Na namwambia usipomrudisha wewe na watu wako na jamaa zako zote mtakufa.
Hata kama hatujui, hata kama tumeingia katika dhambi with an open mind, bila kujua, kwa Mungu dhambi ni dhambi. Na jinsi ambavyo tumekuwa tukisoma pale, tunaona ya kwamba hakika Mungu anachukia dhambi sana. Ni wazi imedhihirishwa kwetu ya kwamba hakika Mungu anachukia dhambi. Na anamwambia huyu Abimeleki ya kwamba hata kama hukujua, mimi nilikuzuia kutenda dhambi. Lakini sasa kwa sababu tayari umeshajua kwamba huyu ni mke wa mwingine, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu ulio nao. Abimeleki akaamka asubuhi hii mapema, akawaita watumwa wake, akawaambia maneno masikioni. Kisha akamuita Abrahamu. Anasikia vile anamuuliza Abrahamu pale 9, anamuuliza, umetenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu namna hii? Sorry, nimeongeza hapo. Wangu dhambi kuu. Umenitenda mambo yasiyotendeka. Kwa hivyo hapa Abimeleki anamkemea ama anamkaripia ule mjamaa, huyu ndugu, huyu baba yetu wa imani Abrahamu, anamuuliza, mbona umetufanyia hivi? Mbona umetuhandaa? Mbona umefanya hivi? Umefanya jambo ambalo halifai kufanywa. Mbona umefanya hivi? Mbona umefanya? Lakini Mungu ni mwema. Akamwambia, naye Abrahamu anaanza kujitetea. Hasemi ya kwamba hakubali makosa yake. Abrahamu hakubali makosa yake, anaanza kufanya nini? Kujitetea. Tusikie jinsi anavyojitetea. Anamwambia Abimeleki kwamba kwa sababu niliona yakini hapa hofu, tuko 11, akasema kwa sababu niliona yakini hapa hofu ya Mungu mahali hapa, hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu, naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndio fadhili yako utakayonifanyia kila mahali tuingiapo, useme huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatoa. Tunaona jinsi ambavyo Abrahamu anajitetea. Hakubali ya kwamba amefanya makosa. Ni wakati wa pili amerudia hili kosa. Anasema kwamba kwa maana Mungu amenifanya mimi niende kila mahali. I'm exposed. Ni kama Mungu hajanilia vizuri. Inabidi mimi nijiform, nichukue a form of a cover. Kwa hivyo ni kama insurance ama bima. Yeye mwenyewe anajiprotect yeye mwenyewe kwa kutumia mke wake. Anamwambia, tunapoenda mahali popote, ambia watu ya kwamba wewe ni nani? Ni dada yangu. Mpaka anafanya ni kama Mungu amemfanya akuwe very exposed. Unajua sasa saa zingine kabla tumuone Abrahamu ni kama ni mkosaji, hata sisi saa zingine tunaona ya kwamba si ni Mungu alinifikisha hapa. Si ni Mungu angeweza kufanya nini? Kunizuia kwenda mahali pale. I think tunafanyanga vile. Anajitetea badala ya kukiri dhambi yake. Naye huyu mtu ambaye ni sio mcha Mungu ambaye ni Abimeleki, hakika anaonesha ya kwamba ni mtu aliogopa Mungu. Imagine Mungu amemwongelesha katika ndoto. Ameamuka na akafanya exactly kile Mungu alipomwambia afanye. Na hata anaendeleza zaidi, anampa nani? Anampa mtu anaitwa Abrahamu mali. Na hii ni mara ya pili Abrahamu amepokea mahali kutoka kwa watu ambao waliowahadaa.
Kwa sababu tunaona ya kwamba pale awali Farao pia alifanya nini? Alimpatia mali kwa ajili ya huyu. Sasa ni mara ya pili amepewa mali tena kwa sababu ya eh? Kwa hivyo hapo naona sio mali zote inakuwaga Mungu amepeana. Amepata mali mahali mara ya pili. Lakini Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba huyu ni nabii. Utakapofanya vile atakuombea. Tunaona kwamba Mungu alikuwa amefunga hii jamii yake yote na watu wote wa nchi ile, Wafilisti wote wasipate mazao, hata wanyama wao. Hakika hii dhambi, tunapotazama dhambi, unajua tunaishi siku ambazo kuongea mambo ya kufanya uzinzi, usherati ni kama ni jambo la kawaida. Hapa limefanywa likuwa ni kama ni jambo rahisi sana. Yeah? Kuongea mambo ya sex, kufanya kuingia katika haya mambo inaonekana ni jambo ambalo limekita mizizi katika dunia yetu sasa. Na inaonekana ni kama ni jambo ambalo ni rahisi sana, lakini Mungu analichukulia kwa njia kuu sana. Yaani anafunga kwa sababu ya kosa ya mfalme kuchukua mke wa mtu, hata kama hakuwa anajua, anawafunga wote kupata nini? Kupata mtoto, kupata watoto. Yaani anaadhibu taifa mzima kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Hili ni jambo ambalo linatufunza ya kwamba Mungu huchukua dhambi seriously, kwa uzito mkubwa sana. Hata kama sisi wenyewe tunaweza ona kama ni rahisi tu kufanya tu, ni kujifurahisha tu, ni it's okay, it's normal. Mungu anachukua hili jambo na uzito mkubwa sana. Lakini Mungu ni mwenye haki kwa sababu hata kama sisi ambao ni wadhaifu tunapoingia katika njia ambazo tunajipata katika dhambi ambayo hatuko tuna hope ya kwamba tunafikiria kwamba tutaingia ndani yake ama tuko tumepanga, Mungu huwaga anatuzuia. Mungu ndiye huanga anasema ya kwamba yeye ndiye huanga anazuia dhambi kufanyika. He controls. Kama sio mkono wa Mungu unazuia mambo mengine kufanyika, we would be living in a dangerous world. Tungekuwa tunaishi katika dunia ambayo imejawa. Hata kama tunaishi katika dunia ya dhambi, Mungu bado huzuia uovu. Mkono wake ni hodari kwa kuzuia uovu. Alimzuia huyu mfalme ambaye ni Mfilisti, ambaye hamchi Mungu, kufanya dhambi. Anatuambia katika kitabu cha Yakobo ya kwamba yeye ndiye huwaga anatusaidia katika dhambi. Yeye hatujaribu. Hata kama saa zingine tunafikiria kwamba Mungu anaweza tujaribu katika tunapoingia katika dhambi, yeye Mungu hajaribu yeyote. Hakika yeye ndiye huwaga anatupatia ushindi kwa kuweza. Lakini anamwambia Abimeleki, kwa sababu sasa tayari umejua hii ni dhambi, ubaya ni kuendelea katika ile dhambi. Unaweza kuwa umeingizwa katika dhambi na mtu ama mwenzako ama rafiki yako, lakini wakati tu kwa mfalme unafanya katika ofisi, unamwambia pitisha hii, pitisha hii, pitisha hii. Unakuja kufahamu ya kwamba huyu jamaa anataka tufanye nini? Tuibie kampuni. Wakati unapogundua kwamba hivi hii ni wizi inafanyika, the fastest you do what? You run away. Lakini wakati nilipokuwa naanza, Mungu anaweza kuwa unafanya tu kwa sababu huko unajua. Lakini wakati unajua kuendelea, hapo ndio akamwambia sasa, if you don't stop, kama utarudisha huyu mke wa Abrahamu, ujue kwamba nyinyi na watu wako mtafanya nini? Mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Unapogundua dhambi, itoroke. Kama ndugu yetu ambaye anaitwa nani? Yosefu. Yusufu alipoona ya kwamba mke wa mkuu wake anataka kumrape, alifanya nini? Alitoroka. Tunaona jambo lingine ya kwamba uaminifu wa Mungu, ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana Kwa sababu hata kama sisi ni wadhaifu sana, Mungu anatulinda hata tunapoingia majaribuni. Hakika ni Mungu anatujaribu. Ana nini? Ameprotect Sara mara ya pili. Mara ya kwanza pale Misri na hapa. Imagine ingekuwa namna gani huyu tayari na mfikiria probably sasa alikuwa labda hasijui kwa sababu hatujaambiwa katika nini. Lakini mlango wa 21 tunaambiwa kwamba alishika mimba kwa sababu tayari nini malaika walikuwa wamesema ya kwamba utashika mimba. Imagine kama angeshikwa na mfalme. Sasa hizi tungekuwa tuna doubt ya kwamba kama baba ya Ibrahimu ni nani? Sorry, ya Isaka ni nani? Na mama ya Yesu yetu, kwa sababu yeye ni uzao wa Yesu Mwokozi wetu. Ingekuwa katika question watu wangekuwa wanasema, ai, mnasema nyinyi ni watu wazao wa Ibrahimu, lakini inaonekana kuna jambo lilifanyika pale. Lakini Mungu ni mwaminifu, alimlinda Sarai. Alimlinda Sara. Sasa hizi tunaongea hapa, yeye si Sarai, sasa yeye ni Sara. Tayari jina lake lilikuwa limebadilishwa. Mungu ni mwaminifu, alimlinda. Yeye Mungu huwaga anatulinda katika uovu. Tuendelee kumtazamia. Tujae na shukrani. Yeye aliyemtoa Mwokozi wetu Yesu Kristo atufie, atuokoe katika dhambi zetu. Yeye ni mwaminifu, atatuweka hadi siku ya mwisho atakapotuchukua na tuishi na yeye. Atatulinda, tuendelee kumtazamia, tuendelee kumwangalia, tuendelee kumtazamia. Tunapoingia katika majaribio, yeye ni mwaminifu, anaweza akatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ninaona pale la kujifunza ni kwamba sio vizuri kusema ya kwamba ni wengine wamekuingiza katika majaribio ama katika dhambi. Lakini tunaitwa tuwe wale ambao tunaungama dhambi zetu, tusiwe kama baba yetu kwa pale alipoanguka. Na hakika tunaona ya kwamba, ninaona ni kama kijana yake huyu Isaka alijua kwamba baba yake alifanya vile, na yeye akafanya nini? Akaanguka katika ile dhambi. Lakini tuwe kama ule kijana ambaye alikuwa ni mtosha ushuru. Alipoenda kwa Mungu pale nyuma, alimwambia Mungu ya kwamba mimi ni mtenda dhambi na tafadhali nisamehe. Tuwe wale ni tunapojua kwamba tumemtendea Mungu dhambi, tuseme ya kwamba ni watu wengine wametuingiza katika dhambi, lakini tuwe wa mbio sana kwenda kuziungama dhambi zetu, kwa maana Mungu ni mwenye haki. Tunapoungama dhambi zetu, tunapokiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Saa zingine tunaweza ungama dhambi zetu tuingie katika shida. Unajua saa zingine tunaona kwamba kama tukificha dhambi zetu tujajisaidia. Kuna jamaa alisema dhambi zake, akubali dhambi zake, akarushwa katika bahari. Tunamjua ni nani? Anaitwa Yona. Yona alipofikiria kwamba yeye alikuwa amemkosea Mungu na ni alikuwa anafanya ile meli ikuwe na shida, alifanywa nini? Alirushwa. Lakini Mungu ni mwaminifu, akatafuta njia ya kumuokoa. Tunaweza kosa kujua jinsi ambavyo Mungu atatuokoa tunapokiri dhambi zetu, lakini Mungu ni mwaminifu sana. Tunapoungama dhambi zetu, yeye ni mwenye haki, anatusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Tuendelee